Kwa mara ya pili, maafisa wa kitengo cha SSU kilichofutiliwa mbali na Rais William Ruto walifika mbele ya hakimu mkuu wa mahakama ya Kahawa Diana Mochache. Maafisa wa SSU watasalia mbaroni hadi Ijumaa wiki hii ambapo kesi dhidi yao itasikilizwa na kuamuliwa.
22, seeking orders as follows: that the respondents herein continue to be detained at Capitol Hill Police Station for a period of 30 days so as to enable the investigating officer complete investigations. The court makes an order for authorizing the applicant forensically examine electronic gadgets recovered from the respondents, that the Honorable Court be pleased to order DNA sample be taken from all the respondents for purposes of profiling and comparison, with some recovered items believed to belong to the victims.
Hakimu Diana Mochache pia ameamuru kitengo cha masuala ya ndani ya idara ya polisi almaarufu IAU ina uwezo wa kuchunguza tabia za maafisa hao.
The applicant herein is therefore before this court pursuant to the authority vested in the unit to investigate complaints against police. The subject of investigation is misconduct as stated by the applicant, which relates to the discharge of the duties of the four respondents. It has been argued that this matter is politically motivated. However, no such evidence has been placed before the court. Further, it has been argued that the application is an abuse of the court process. I have been forced to go through the application, not to examine the merit, but to examine whether on the face of it, there is a legitimate complaint that gave rise to the application before court, and the answer is in the affirmative.
Awali IPOA ilikuwa inapinga kitengo hicho kuchunguza polisi.
Finally, I have gone through the authorities relied upon by the prosecution and find that the same are distinguishable, hence not applicable in this case. For the foregoing reasons, I find the preliminary objection to be unmerited and it's hereby dismissed. I find the application dated 24th October is properly before this court. Those are the orders of the court.
Aidha, wakili Danstan Omari anayewakilisha maafisa hao hakupendezwa na uamuzi wa mahakama hiyo, huku akishikilia kuwa wataelekea katika mahakama kuu kukata rufaa. IAU wakikamilisha uchunguzi wao dhidi ya maafisa hao wanatarajiwa kuwasilisha ripoti hiyo kwa Inspekta Jenerali ambaye atachukua hatua dhidi ya maafisa hao wa SSU. Kesi hiyo itasikilizwa na kuamuliwa tarehe 28 mwezi huu. Abdiaziz Hashim Mwanga wa Ebru.